Mtaani alidhihirisha aliyoyazungumzia ya kuwa kipindi sasa ni cha kampeni hadi mwisho, akipeleka kampeni zake katika baadhi ya maeneo hapa Nairobi. Waliingia eneo la Zimmerman na kutoa baadhi ya maono yake iwapo Jubilee itapata ushindi.
Karatasi yetu yamekubaliwa, na sasa kwa upendo wa Mwenyezi Mungu na wananchi wa Jamhuri tuunde serikali pamoja na nyinyi.
Tunataka hasla na safara na mtu wa kiosk na ule wa buchari pia wajumuishwe katika kuunda uchumi wa taifa letu. Muko tayari?
Baada ya hapo kuingia maeneo ya Kahawa Sukari, Jubilee imejipiga kifua kuwa itajiuza vilivyo kwa umma kuhakikisha kuwa imepata ushindi katika uchaguzi mkuu ambao sasa una chini ya wiki 4. Ann Ngugi, kaunti ya Nairobi, KTN Leo.
Namna baada ya kuidhinishwa kwa muungano wa Jubilee, tume ya IEBC pia ilimkabidhi Waziri Mkuu Raila Odinga na muungano wake wa CORD kibali cha kuwania kiti cha urais. Baada ya kukabidhiwa cheti hicho, wana CORD waliahidi kuheshimu sheria na kuendeleza kampeni zao kwa amani. Msafara wa Raila Odinga na wana CORD kisha ulifululiza hadi katika bustani ya Uhuru hapa Nairobi, ambako walianzisha rasmi kampeni zao tayari kwa uchaguzi mkuu.
Raila Amolo Odinga na mgombea mwenza wake Stephen Kalonzo Musyoka hii leo ikawa zamu yao kubisha hodi mbele ya tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Sawa na watangulizi wao, wakatakiwa kuweka mezani stakabadhi zao, stakabadhi ambazo zingeamua iwapo watapata tiketi ya kuwakilisha muungano wa CORD katika kinyang'anyiro cha urais.
Stephen Kalonzo Musyoka, can I have a copy of a copy and original ID card?
Na baada ya kukaguliwa kwa muda, wakakabidhiwa cheti na mwenyekiti wa IEBC Issack Hassan, ishara kuwa wamekubaliwa kugaragazana na wenzao katika ligi ya kuwania kombe la urais.
Mama Ida Odinga, who has accompanied
Ida Odinga, mkewe Raila Odinga, alikuwa miongoni mwa walioandamana nao kuelekea ukumbi huu wa KICC. Wameondoka kutoka ukumbi huu wakiwa na tabasamu baada ya kukabidhiwa kibali na tume ya uchaguzi na mipaka IEBC, na huku sasa wakiwa wote katika daraja moja. Kibarua kilichosalia ni kwa wao kumenyana katika kuvutia kibali kutoka kwa Wakenya ambacho kitampa mmoja wao tiketi ya kuingia Ikulu. Hawakuchelea kuanika hadharani furaha iliyowajaa moyoni. Wakafika mbele ya wafuasi wao kwenye mkutano wa hadhara ulioandaliwa katika bustani ya Uhuru, ambako waliwalisha nyama ya ulimi wafuasi wao, wakitumai wafuasi wao watang'arisha hata zaidi tabasamu nyusoni mwao kwa kuwapa kibali cha kuonja asali tamu katika ikulu ya rais.
Tumeenda kwa kiwanja, refari amekagua timu, ameona viatu yetu ni sawasawa, ameona ngozi lenyewe ni sawasawa, alafu amepiga firimbi ya kuanzisha mpira.
Wanajubilee wana mpira, wampate Musalia Mudavadi, Mudavadi anaenda na mpira, amerudisha kwa Ruto, Ruto ampatie Uhuru, Uhuru Kenyatta na mpira, ampiga shot, oh, goalkeeper, goalkeeper, goalkeeper Fred Gumo ameudaka bila wasiwasi.
Anasifika kwa ucheshi, ucheshi ambao umempa maarufu mkubwa siasani. Akatumia mafumbo, vitendawili na hata mchuano wa soka. Nia yake kuu ikiwa kufikisha ujumbe wake, ujumbe wa jinsi atawatoa kijasho mahasimu wake wa siasa kinyang'anyironi.
Ile ilikuwa ni Ruto. Mpira imerudi ng'ambo ile, mpira imeenda ng'ambo ile tena, ile ingine inaitwa Ithuro, ameshengwa na Charles Kilonzo. Charles Kilonzo amekata mpira kwa Wetangula, Wetangula anaenda na mpira, ampatie Kalonzo, Kalonzo na mpira, ampatie Raila, shoot!
Tutaenda katika kila wilaya, katika kila kijiji, katika kila kanisa, katika kila msikiti, katika kila nyumba kuuliza kura kwa heshima zote zipigiwe Raila Amolo Odinga.
Haijalishi wapo watachenga Au kupiga chobo. La muhimu ni kusubiri kuona iwapo wana CORD watawabwaga mahasimu wao wa siasa na kuingia Ikulu. Zubeida Koome, KTN Leo.
Na mtazamaji, huyo alikuwa ni Waziri Mkuu Raila Odinga ambaye aliidhinishwa, na awali pia tulikuonyesha taarifa ya Uhuru Kenyatta ambaye pia alikuwa kwanza kuidhinishwa siku hii ya leo, lakini baadaye pia tume ya IEBC iliweza kumuidhinisha Paul Muite kuwania urais kwa tiketi ya chama cha Safina. Muite aliandamana na mgombea mwenza mwanasiasa wa zamani Shem Ochuodho. Mohamed Dida wa chama cha Alliance for Real Change pia aliidhinishwa, lakini haikuwa siku nzuri kwa Chris Matata. IEBC ilikataa kumuidhinisha kwa kigezo kuwa alikuwa amechelewa ama amepitwa na wakati wake. Tukiendelea na taarifa nyingine, mtazamaji, ni rasmi sasa, karatasi ya uchaguzi ya mgombea wa urais wa Jubilee itakuwa na jina la Uhuru Kenyatta na mgombea mwenza William Ruto, ilhali upande wa CORD itakuwa ni Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Lakini nembo itakayotumika katika karatasi hiyo ya mgombea wa urais itakuwa ni ya chama cha TNA kwa muungano wa Jubilee na ODM kwa muungano wa CORD. Pembe ya URP haitokuwepo katika karatasi hiyo ya Jubilee wala ule mwamvuli ambao ni nembo ukipenda ya Simba na Wiper pia ambao ni wa Ford Kenya zitakosekana katika karatasi ya CORD. Je, hili litazuia kuchanganyikiwa kwa wapiga kura? Purity Mwambia anajibu hilo sahihi.
Prime Minister, just sign.
Ilikuwa ni siku ya kufunga ndoa za kisiasa na kupokea vyeti vya harusi mbele ya mpatanishi tume ya IEBC.
I wish to take
Katika ndoa hizi mbili, bwana harusi ndio waliopokezwa vyeti. Waliopokezwa vyeti ni waume ambao sasa ndio waliosalia na mgurumo ndani ya nyumba.
Kalonzo na mpira ampatia Raila. Shoot!
Raila Odinga alipokuwa akifunga bao, hivi ndivyo Kalonzo Musyoka alivyosalia. Na hii sasa ndio hali halisi ya mambo. Chama chake cha kisiasa cha Wiper sasa kimemezwa na chama cha Chungwa. Hasa katika karatasi ya mgombea urais hamna jina kama CORD au Jubilee mbele ya tume ya IEBC. William Ruto wa URP pia hana lake. Chama kilichosalia na uzito mbele ya tume ya IEBC ni chama cha TNA, kumaanisha nembo yake ya pembe kwenye karatasi ya uchaguzi itakuwa imemezwa na njiwa ya Uhuru Kenyatta. Na wakati wa kuelekea debeni, hivi ndivyo karatasi hizo za kupiga kura zitakavyokuwa. Badala ya jina la muungano wa Jubilee, karatasi ya uchaguzi itakuwa tu na jina na nembo ya chama cha TNA na kisha picha ya Uhuru Kenyatta na William Ruto. Ruto hatowekewa nembo yake ya pembe au jina la chama cha URP. Katika muungano wa CORD hali isiyo tofauti. Kalonzo Musyoka atakuwa amebatizwa kama mwanachama wa chama cha ODM kwenye karatasi za uchaguzi. Tume ya IEBC inatarajiwa kuchapisha nembo ya chungwa na kisha picha ya Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Hamna mwavuli. Taarifa za ndani zinaarifu kuwa tume ya IEBC imeamua kutumia vyama vya wagombeaji urais na kuacha nje vyama vya wagombea urais katika karatasi za uchaguzi wa urais. Ni swali linaloibua masuala kadhaa.
Nipatieni Wiper.
Wakati wa kampeni, wagombea wenza wamekuwa wakipigania kutambuliwa. Kwa mfano, Kalonzo Musyoka hii leo alionekana kuvaa vazi la Wiper.
Uko tayari?
Kila wakati Ruto anapoandamana na Uhuru Kenyatta amekuwa kupigia debe chama chake cha kisiasa. Je, URP na Wiper sasa wamesalitiwa? Na swali lingine, wafuasi wao watahisi kuhujumiwa? Weledi wa kisiasa wamekuwa wakisema kuwa sababu kuu ya wagombea kuwa wanachama wa chama cha kisiasa ni njia ya kutafuta ushawishi kutoka maeneo ya mashinani. TNA ya Uhuru Kenyatta ngome yake ni eneo la kati, na URP ya William Ruto ngome yao ni bonde la Ufa. Je, wenyeji wa bonde la Ufa watahisi vipi pale watakapokuwa wakipigia kura nembo tofauti?
ODM.
Vilevile chama cha ODM ni chenye mizizi maeneo ya Nyanza, kumaanisha wenyeji wa mashariki chama watakachopigia kura ni kile cha ODM na wala sio Wiper.
Muungano wa Amani utasalia tu na nembo yake ya kisiasa kwa vile mgombea wa urais na mgombea mwenza ni wanachama wa chama kimoja cha muungano huo. Purity Mwambia, KTN Leo.
Mtazamaji, tunapozungumzia kiti cha ugavana katika kaunti ya jiji la Nairobi, ni kipi kinachokujia akilini mwako wewe kama mkazi wa hapa Nairobi? Nairobi ni mji mkuu wa Jamhuri ya Kenya. Hivyo basi gavana wa jiji hili atakuwa tofauti kidogo tu na magavana wa kaunti nyinginezo nchini. 60% ya bajeti ya Kenya inazalishwa kutoka hapa jijini Nairobi. Mwanahabari Frank Otieno ameandaa taarifa fupi ambayo inatathmini mzigo atakaobeba gavana huyo.
Jiji la Nairobi limekuwa na changamoto za miundo msingi na kwamba juhudi za kutatua changamoto hizo zimekuwa jukumu la baraza la jiji la Nairobi tangu uhuru wa nchi hii. Katiba mpya sasa imeleta ofisi ya kusimamia fedha za kaunti, ofisi ya gavana. Kiti hicho cha gavana wa Nairobi kimewavutia wagombeaji watatu, Jim Nambaru, Ferdinand Waititu na Daktari Evans Kidero. Tofauti na viti vingine vinavyowaniwa kwenye uchaguzi mkuu ujao, huenda wengi hawana habari ni majukumu yapi yanayomsubiri gavana wa Nairobi. Msongamano wa magari ni tatizo sugu, ukosefu wa usalama mitaani, uhaba wa maji, uchuuzi kila mahali, na la zaidi, kuongezeka kwa mitaa ya mabanda.
So we're going to entrust this man to run 60% of Kenya's GDP. If they were to subdivide the task between the governor and Kenya's president, Kenya's president outside of Nairobi would only be running 40% of the GDP. So this is even a greater task. This is somebody who should understand, number one, policies quite clearly.
Wananchi tuliozungumza nao jioni hii hapa Nairobi waliweka bayana hisia zao kuhusu namna ambavyo wangependa uongozi wa kaunti hii uwe wa vitendo bila siasa.
If only we could have places set aside for the Juakali and we have shades where people sit aside, people work under no pressure, whether it is the hot season, the dry season, the wet season, at least people are able, the Juakali people are able to earn their living.
Wa Nairobi wapewe nyumba ambazo ni za familia.
Uzoaji wa takataka ni mbaya sana katika kaunti ya Nairobi.
Gavana awe asikiliana na watu wa City Council, awase kukibisa wamama.
Ni dhahiri basi kutokana na wanavyozungumza wananchi kwamba atakayekuwa gavana wa kwanza wa Nairobi hana budi kuweka viwango bora katika kuhakikisha kwamba sura ya Nairobi inaingiana na miji mingine mikuu duniani. Ikiwa hilo litafikiwa, basi uamuzi ni kwenye kura zitakazopigwa Machi tarehe 4 mwaka huu. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Naam, taarifa hiyo basi ya mwanahabari Frank Otieno, mtazamaji, ni kukuelezea tu kinachoendelea ni kwamba baada ya taarifa za KTN Leo tutakupeleka moja kwa moja hadi katika chuo kikuu cha Strathmore hapa jijini Nairobi, ambako mwanahabari Louis Otieno amekuandalia, ambako atakuwa na mdahalo wa pamoja wa waniaji wa kiti hicho. Kama unavyoona picha hizo basi ndio zinatujia hapa studio kutoka eneo la Strathmore, ama chuo kikuu cha Strathmore, ambako wawaniaji wa nafasi hii ya ugavana wataweza kukutana hapo na kutakuwa na mdahalo ama mahojiano ya moja kwa moja, na tutakuelezea zaidi kile ambacho wamejiandaa nacho hasa kwa wewe mkazi wa Nairobi. Tuendelee na taarifa nyingine. Mwanafunzi wa darasa la 5 eneo la Murang'a kule amelazwa hospitalini baada ya madai ya kujeruhiwa vibaya na mwalimu wake. Kijana huyo alipokea kichapo kutokana ama baada ya kuzungumza lugha ya mama akiwa darasani.
Ni mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule moja kaunti ya Murang'a akifika hospitalini baada ya kudaiwa kujeruhiwa na mwalimu kwa kosa la kuzungumza lugha ya mama akiwa darasani. Nadaiwa mvulana huyo mwenye umri wa miaka 12 alijeruhiwa Jumanne iliyopita, japo mamake aligundua majeraha hayo baada ya siku mbili.
Akaniuliza, unataka kuniambia nini? Niambie mimi nasikia. Nikamwambia nataka kukuambia mwalimu wako mmoja amepiga mtoto wangu vibaya na mtoto ameumia. Akaniuliza, sasa unaniletea nikule? Uwezi chukua mtoto upeleke hospitali, ingekuwa ni wewe ungefanya aje?
Na kama anavyoeleza daktari katika zahanati ya Sabasaba, ni maumivu yaliyomfanya kijana huyo kushindwa hata kutembea.
I decided that it's good we take an x-ray and get to know and diagnose the problem. Yesterday there was no power here, so they came in today. The x-ray was taken and we saw like there was a fracture head of femur.
Tukio hilo linajiri baada ya matangazo ya matokeo ya mtihani wa kitaifa KCPE. Maafisa wa usalama na wale wa elimu wanakichunguza kisa hiki.
Hussein Mohamed, KTN Leo.
Na kwingineko, kijana mmoja ambaye mwenye umri wa miaka 17 kutoka kijiji cha Motosiet katika kaunti ya Trans Nzoia amepatikana akiwa amejitia kitanzi. Walioshuhudia mkasa huo wamesema kuwa huenda kijana huyo alijitoa uhai kutokamana ama kulichangiwa zaidi na matokeo ambayo aliyapokea ya mtihani wa mwaka jana katika darasa la 8. Hata hivyo, maafisa wa polisi bado wanaendelea kufanya uchunguzi ili kubaini kilichopelekea kijana huyo kujitoa uhai, mbali na kuwataka wazazi wake ama wazazi kwa ujumla kuwapa watoto wao ushauri na saha, hasa wale ambao watakuwa wamefanya mtihani wa kitaifa na kufaulu. Jaji Mkuu Willy Mutunga amekabili jaji watatu jukumu la kusikiza kesi za rufaa za wagombeaji ambazo zilichipuka baada ya uteuzi wa vyama kukamilika. Jaji George Odunga, Weldon Korir na David Majanja watatakiwa kuamua kesi hizo kwa mwendo wa kasi ili kuafikiana na tarehe ya mwisho ya wagombeaji kuwasilisha makaratasi yao kwa tume ya uchaguzi humu nchini IEBC.
Kesi hizo zaidi ya 15 zinazohusisha madai ya kustakabadhi ghushi za elimu, wizi wa kura na mapendeleo ya vyama vya kisiasa zilianza kusikizwa na majaji hawa watatu Weldon Korir, George Dunga na David Majanja, zote zikiwa zimehamishwa kutoka jopo la utatuzi la tume ya uchaguzi ya IEBC baada ya wagombeaji kutoridhishwa na maamuzi yao. Kesi nyingine inahusu stakabadhi za elimu ambapo mgombeaji Alice Mbeta aliwasilisha kesi dhidi ya Ali Joho na mgombea mwenza Hazel Katana wa kiti cha ugavana cha Mombasa. Bi Mbeta ametaka chuo kikuu cha Nairobi kutoa chapa za vyeti vya Joho na Hazel Katana kuthibitisha kweli walifuzu. Bi Mbeta amewasilisha ombi la wao kuzuiliwa kuwasilisha makaratasi yao kwa tume ya IEBC. Baadhi ya kesi zitakazoibua tumbo joto ni ile ya Amos Kimunya alikuwa mbunge wa Kipipiri. Soita Shitanda vile vile anakabiliwa na kesi ya kuthibitisha stakabadhi zake za chuo kikuu. Kadhalika, aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wanasheria LSK Okong'o Omogeni amekata rufaa dhidi ya uamuzi wa IEBC kumpa mpinzani wake Obuya Obuya nafasi ya kugombea kiti cha useneta Nyamira. Hatua ya wagombeaji hawa kuwasilisha kesi mahakamani ikiibua swala la IEBC kuwa na mamlaka ya kutoa maamuzi ya kesi hizi licha ya kwamba hawakusimamia uchaguzi hizo na kwamba tayari kuna jopo la kutatua kesi za vyama. Isabella Kituri, KTN Leo.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Hebu sasa tupate kamusi ya leo, alafu baadaye nitakuja na taarifa za biashara.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno nembo. Nembo ni alama ya utambulisho kama vile wa chama au taasisi. Mfano katika sentensi, kumekuwa na mkanganyiko kuhusiana na nembo zitakazotumika na vyama mbalimbali vya siasa.
Naam, karibu tena mtazamaji. Kampuni ya magari ya General Motors eneo hili la Afrika ya Mashariki imeboresha kiwanda chake cha kutengeneza magari ili kuongeza kiwango cha magari ambayo yanayotengenezwa na kampuni hiyo kanda hii. Shughuli hiyo iliyogharimu shilingi milioni 100 itaongeza wingi wa magari yanayotengenezwa na General Motors Afrika ya Mashariki kwa asilimia 30. Mkurugenzi wa kampuni hiyo Rita Kavashe ameunga mkono hatua ya serikali ya kukomesha uingizaji nchini magari madogo ya matatu. Kwingineko, kampuni ya mafuta ya National Oil imepunguza bei ya mafuta aina ya diesel kwa shilingi 1. Mafuta hayo sasa yatauzwa shilingi 102 na senti 90 hapa Nairobi, huku bei hiyo ikitofautiana kulingana na miji mbalimbali. Bei hiyo mpya imeanza kutumika kuanzia siku ya Jumanne, ambapo wasimamizi wa kampuni hiyo wanasema hatua hiyo ni mojawapo ya juhudi za kampuni hiyo kupunguza gharama ya bidhaa zinazotokana na mafuta nchini. Naam, hebu twende kwenye soko la hisa ili tupate kujua jinsi biashara ilivyofanya siku hii ya leo.
Naam, karibu tena mtazamaji. Rais Mwai Kibaki amekipandisha hadhi chuo cha anuai cha Mombasa na kuwa chuo kikuu cha Pwani kitakachotoa mafunzo ya kiufundi. Chuo hicho kimepokea kibali cha kutoa mafunzo ya chuo kikuu baada ya kuhudumu kwa muda wa miaka 4 kama taasisi ya chuo kikuu cha JKUAT. Rais Mwai Kibaki alisema tuzo hii ni hatua muhimu kwa wakati huu ambapo Kenya inahitaji wanagenzi walio na ujuzi na kutimiza maslahi ya nyanja za kiteknolojia nchini.
Now, the grant of the university mace
Chuo kikuu cha kiufundi cha Mombasa ni cha kwanza cha aina yake katika eneo hilo la ukanda wa Pwani.
and now the university logo and the seal of the Technical University of Mombasa.
The Technical University of Mombasa enters our nation's development scene at a time when we must produce men and women who are adequately equipped to cope with the rapidly globalizing and increasingly knowledge-based society. To this end, we expect that the Technical University of Mombasa will continue the drive towards providing relevant and innovative technology, education and training.
Kwingineko, ubalozi wa Israel humu nchini umesema una imani na harakati za uchaguzi ambazo zinazoendelea kabla ya uchaguzi huo kuandaliwa tarehe 4 mwezi wa Machi. Akizungumza wakati wa ziara yake katika makao makuu ya kampuni ya Standard, balozi wa Israel humu nchini Gil Haskel amesema kwamba amefurahishwa na maandalizi ya uchaguzi na kukariri kuwa serikali ya Israel itaunga mkono jitihada za kuhakikisha uchaguzi huo unafanywa kwa njia huru na ya wazi. Balozi huyo pia amesema kuwa ana imani kuu kuwa uchaguzi wa mwezi wa Machi utakuwa ni wa amani. Wakati huo huo, aliyekuwa rais wa Ushelisheli Sir James Mancham pia alizuru afisi za shirika la Standard Group akiwa na mwito wa amani. Rais huyo wa zamani aliwataka Wakenya kuangazia mbele na kuzika tofauti zao za hapo awali iwapo wanataka taifa hili lisishuhudie matukio kama yaliyojiri wakati wa uchaguzi mkuu uliopita.
Kenya being a very close and dear friend of Israel, I always say that anything that was developed in Israel through the R&D to the benefit of Kenya and at the disposal of the Kenyan people and the Kenyan government. You just need to reach out your hand and take it. We will find the methods of how to bring each and every fruit of our research and development to the well-being of this country.
The major problem is economy, employment, trying to generate that sort of amount of industry and development to keep people meaningfully employed. We are not going to put salt in all wounds. What have gone, have gone sadly. But we must look towards the future and the beauty of what Kenya represents and the potential of what the country represents. So in one way, you have a bit of a paradise. But paradise is not made for devils. Paradise is made for angels. And we must strive towards becoming as good an angel as possible and live. And I believe that if Kenya, and I'm sure Kenya will overcome this problem, we will see the birth of a vibrant and very proud nation.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo, huku basi nikibukia tama la maji tupate matangazo ya biashara, alafu baadaye nitakuja na taarifa za michezo. Kwa dimba la vilabu bingwa bara Afrika na lile la dunia kule Ushelisheli, kocha David Lung'aho amedokeza kuwa mazoezi ya mapema yatawapa fursa ya kuepuka makosa mengi ya kimsingi.
Timu ya kinadada ya mchezo wa vikapu ya Magereza inafahamu vyema uzuri wa kuwa mabingwa na jukumu lililopo la kuhifadhi taji hilo, na ndiposa wanadada hao wakaanza kufanya mazoezi yao miezi mitatu kabla ya kusafiri nchini Madagascar kwa dimba la klabu bingwa bara Afrika pamoja na lile la dunia mwezi Mei.
Tunahitaji kufanya mazoezi zaidi tukitarajia kwamba tutafaulu, na mazoezi hiyo hiyo ndio itatusaidia katika mashindano ya kombe la dunia.
Tayari timu hiyo imesajili wachezaji 6 wapya, watatu kutoka shule ya wasichana ya Lugulu, wawili toka shule ya Weaverbird ya Kitale na moja toka chuo kikuu cha Presbyterian. Hii itachangia pakubwa katika kuimarisha safu ya katikati kwenye mashindano hayo toka Aprili tarehe 2 hadi tarehe 15.
The girls, those seniors who have experienced more than us, they're really helping us. They're good, they're friendly.
Vilabu 16 toka barani vitashiriki huku Kenya ikipata fursa ya kupeleka vilabu viwili ikiwa ni Kenya Prisons pamoja na Kenya Pipeline.
Nikaweza kupata wachezaji watatu ambayo wako na urefu wa kutosha na pia washambulizi wengine watatu ambao wana spike from outside ambao pia tumeweza kuwasajili na tayari tumefurahishwa na hali yao ya mchezo.
Prisons ilishinda taji hilo mwaka jana baada ya kulaza Pipeline kwenye fainali jijini Nairobi. Victor Ogale, KTN Michezo.